Yo bana, of course ni siku nyingine tena tunakutana kwenye burudani ambazo zimechukua nafasi kunyoma kwenye mitandao ya kijamii on 1 and 2. Mimi naitwa Chris Junior Official ambaye niko hapa kwa kusanua kuhusiana na misha nzima au kwenye anga la burudani. So bana, cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi hapa, kwa sababu tuna taarifa nyingi sana za burudani ambazo unatakiwa kuzipata, na sehemu pekee ambayo unaweza kuzipata taarifa hizo ni kwetu sisi Chris Media na Mfiko wa Digital TV. Tuanzie hapa Tanzania 245 Bongo bana, kuna story ambayo imeendelea kusukuma sana wino kwamba mwanadada uo bana Irene Uwoya kwa upande wake ameamua kuswitch maisha yake na kuendelea maisha fulani vya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. So way back aweza kuthibitisha hilo na kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa kwa mtindo au wa aina tofauti. That's why tumeona mara kadhaa amekuwa akitoa maoni au akitoa mtazamo wake juu ya kitu ambacho amekuwa kikiamini na kuweza kuwasihi watu kadhaa kuweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mara kadhaa amekuwa akishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa amefanya mazungumzo na Mwenyezi Mungu bana kupitia ndoto, kwa sababu tunatambua kwamba mambo mengi huwa tunaweza kuonesha kupitia ndoto. So just why aliweza kuonyesha kile kitu ambacho amekuwa akikiota usiku ni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tumeona Irene Uwoya amekuwa ni msichana ambaye of course kufanya vizuri kwenye Bongo Flava, kwenye Bongo Movie way back, na mpaka sasa hivi bana amekuwa ni msichana pekee ambaye anafanya vizuri pia kwenye kiwanda hicho cha tamthilia. Tupo kwenye tamthilia ambayo inaitwa Mzani wa Mapenzi ambayo inasukumwa moja kwa moja kupitia Azam TV. Irene Uwoya ni mtu mmoja ambaye of course amekuwa akisumbua sana kwenye upande wa TikTok. DM zimekuwa nyingi sana wadada wakiwa wakimtaka mtoto huyu, lakini Irene Uwoya akiwa akimzuia bana kuwa na mapenzi na watoto ambao of course amekuwa wamemzidi umri. That's why anataka azidi kusali zaidi na kuweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Irene Uwoya amefunguka kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuwa bana before bana alikuwa na pesa nyingi sana, lakini bana baada ya kuweza kuokoka bana hizo pesa of course zikawa kama zimepotea kabisa na hazipo. Nini ambacho kilikuwa kimezungumzwa na Irene Uwoya? Ewa, nasikia kidogo alafu tutakuja tuongee nini kile kitu ambacho nilikuwa nakimaanisha.
Mungu yupo kweli, niliamini kweli na niliona kweli Mungu una kitu anataka nifanye. Nilifurahi sana kwa sababu nilirudi kuwa kama zamani, lakini sasa haikuwa rahisi kwa sababu kuanzia pale vitu vyangu vikaanza kwenda tofauti. Kwanza nilipoteza marafiki kwa sababu niliamua kuanza kusali sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu nilianza kuwapoteza, lakini pia upande wa pesa, yani mambo yangu ya pesa na nini yakaanza kudrop kwa spidi ya ajabu sana, yani kwa spidi ya ajabu mno kuliko unavyoelewa. Nilipata changamoto kubwa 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 sana, lakini nakumbuka yule mtumishi aliniambia, niligundua kwamba Mungu yupo kweli, niliamini kweli na niliona kweli Mungu una kitu anataka nifanye. Nilifurahi sana kwa sababu
Yo bana, kama ulivyoweza kumsikia huyu ni Irene Uwoya akiwa anafunguka juu ya yale ambayo ameshawahi kupitia. Yeye anadai mara baada ya kuweza kudai kuokoka, basi kuna baadhi ya vitu alikuwa ameanza kuvipoteza kabisa, ikiwemo pesa na watu wake wa karibu ambao walikuwa wakimzunguka wakaanza kumpitia kushoto, kwa maana ya kwamba wakaanza kukwepa kabisa na kuwa mbali naye. Mimi naitwa Chris Junior ambaye nilikuwa nakusanua kuhusiana na michongo mizima ambayo inazidi kuhappen kwenye ulimwengu wa burudani. Cha muhimu endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kuzipata update bana. Mimi nikwambiaje, kuwa na mimi hapa mpaka baadaye sana ambako tutakuwa tunakamilisha. Of course tuna story nyingi masaa 24 kisha tunakupitia burudani ambayo of course imekuwa poa kinoma noma. Mimi naitwa Chris Jiara ambaye niko hapa kuweza kupiga nawe story mbalimbali. Anaitwa Irene Uwoya ambaye alikuwa amefunguka kupitia bana section yetu ya leo asubuhi kabisa. So of course nini ambacho ameweza kuzungumza ni hicho hapo ambacho ameweza kukisikia, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, kupitia ukurasa wa Instagram kumekuwa na comment nyingi sana juu ya hicho ambacho kimekuwa kikizungumzwa.
Gundua kwamba
Anaitwa Bona Samoa anakuambia hapa ndio tunaamini kuwa mastaa hawana hela za kichawi bana.
Kuwa wana mastaa wana hela za kichawi. Lakini nakwambia jibu rahisi alikuwa anapata hela kwa kudanga. So bana, nakwambia kina Aristotle walikuwa wapi wakati wanatapeliwa fukuza bana. Akipigwa simu mchati milioni short time anaenda atuache bana. Anakwambia sasa kama mifumo ya kupata hela ilikuwa haramu na umeacha haramu, utapataje hela sasa? Yaani nimemsikiliza kwa makini ila sijamuelewa hapa kwenye hela. Nakwambia mambo ya mzee Yusufu. Nakwambia lakini sasa zimerudi. Nakwambia hapa ndio Mungu alipopima imani yako kuwa kweli imeamua kumrudia. Unatamani kozi mwingine angeona hela zinaisha angeachana na wokovu. Sasa mimi naamini hilo likiwa jaribu Mungu so lishinda hilo. Of course hela lazima zikate, maana hazikuwa halali, but Mungu atakusimamia, sio ndio? Unabadilisha kuwa mtu mpya dada bana, ukiokoka lazima hela zikate, hii hailingani na mjadala. Kwambia kwa hiyo arudi atokoke aokoke. Sijaelewa hivyo amerudi hali ya zamani, kaacha wokovu au kwambia uongo bana. Wewe nakwambia alishindwa ndo akaokoka bana. So bana, so ni maoni kupitia bana kile kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa na Irene Uwoya kwamba mara baada ya kuweza kuachana na mishi kabla na kuingia kwenye mishi za kumwabudu Mungu na wokovu kuokoka bana, kuna baadhi ya michongo ilikuwa imefeli. Angusha comment yako wewe kama wewe unaonaje? Je, so lazima la kuweza kuokoka ni sababisha aweze kuachana kukosa michongo ya pesa, au kuna mchongo mwingine ambao alikuwa anafanya baada ya kuokoka akaacha ndo hizo na kuweza kukosa pesa. Mimi naitwa Chris.